Kila inapofika tarehe 23 ya mwezi Septemba, Zari the Boss Lady huwa anaongeza mwaka toka alipozaliwa, na mwaka huu ameongeza mwaka mwingine na kuweza kutimiza miaka 41 toka alipozaliwa. Tunafahamu mwaka jana ndio rasmi alianza ile flow yake ya 4, yani alitimiza miaka 40. Kwa hiyo mwaka huu ameitimiza miaka 41. Na Zari the Boss Lady kupitia Instagram page yake ameamua kushare jambo kubwa sana ambalo alilifanya kuelekea katika kumbukizi yake ya kuzaliwa. Siku ya tarehe 22 alijitoa na kwenda kupata chakula cha pamoja na watoto ambao wanalelewa katika mazingira magumu. Kwa hiyo Zari aliamua kusherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa kwa namna ya tofauti sana. Alianzia kwenda kwa watoto ambao wanalelewa katika mazingira magumu kwa kuwapelekea chakula na misaada, mahitaji mbalimbali ya watoto kama sabuni, mafuta, vyakula, na kuna chakula kikapikwa pale, akala nao pamoja na kuweza kucheza nao muziki, yani kufurahi na wale watoto. Tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya watoto ambao wanalelewa katika mazingira magumu, unakuta wengi wao labda wamepoteza wazazi, wengine wamekimbia kutoka makwao, haijulikani kwao ni wapi, haijulikani mzazi wake yuko wapi, wengine wametelekezwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanakuwa wanalelewa katika vile vituo vya watoto wenye mazingira magumu na wanakuwa wanahitaji faraja ya wazazi kama ambavyo wengine tumekuwa tukiishi na wazazi wetu. Kwa hiyo Zari aliamua kwenda kuwapa faraja hiyo watoto hao, akawa anakula nao chakula na kucheza nao muziki kwa pamoja kama ambavyo umetazama video mbalimbali ambazo amezishare kupitia Insta story yake. Hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady ameamua kuianza birthday yake baada ya kutimiza miaka 41. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yatafanyika, na kama ambavyo unamjua Zari ni mtu fulani wa bata, birthday zake zinaendaga kitofauti sana. Kwa hiyo tutarajie mengi yakiendelea. Mwaka 2020 alivyosherehekea birthday yake kutimiza miaka 40 ilikuwa tofauti sana, ambapo tuliona Diamond Platnumz alimpigia simu akiwa katikati ya sherehe yake, jambo ambalo lilizua gumzo sana katika mitandao kwa sababu tayari walikuwa wameshaachana na kulikuwa hakuna yale maelewano mazuri kabisa. Yaani ndio walikuwa wamerudi kuanza kuwa wanaposti watoto, wanazungumza kuhusiana na watoto na mambo mengine. Kabla hata Zari hajatua Bongo, ile ilikuwa ni mwezi Novemba. Kwa hiyo ile Septemba Diamond Platnumz alimfanyia surprise, akampigia simu kwenye siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa birthday party anafanya. Hey Baba T, sijui nini vitu kazi ile. Kwa hiyo watu wanatarajia kuona pia katika mwaka huu mwingine aliongeza kuna tukio gani la tofauti litatokea, either litafanywa na Simba au litafanywa na familia ya Simba au itakuwaje. Kwa hiyo siku ya leo Zari pia ameongeza mwaka mwingine, toka alipozaliwa, na kwa mujibu wake mwaka jana alitimiza miaka 40, basi mwaka huu atakuwa na miaka 41. Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukimpenda na kumshabikia, drop comment ya kumtakia heri katika mwaka huu mpya aliongezwa, na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amuongezee mengine mengi zaidi ya hiyo ambayo amefikisha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekifanya Zari katika kuianza kusherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa, kwenda kula chakula cha pamoja na kufurahi na watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, jambo ambalo watu wengi sana wameliunga mkono katika mitandao na kumpongeza, wakasema ni kitu kizuri sana. Tunakuwaga tunaishi sisi tunakula bata, tunafanya nini, lakini kuna wenzetu ambao wanatamani hata kupata theluthi ya yale maisha ambayo tumekuwa tukiishi sisi. Kwa hiyo kitu kama hicho alichokifanya Zari ni cha kumpongeza sana. So na wewe pia unaweza ku drop comment zako za pongezi hapo kumpongeza Zari katika hicho ambacho amekifanya.